Pia nakushukuru kwa kuendelea kuikumbatia Alobo Vibes TV. Mimi naitwa Mwanamboka_255, behind the camera amesimama Fadhili Kmax, huyo ni Mtebwa TZA Mr. Haujui. Mahali hapa msibani ya tatu, tunapata nafasi kidogo ya kumsikiliza P-Boy pamoja na ndugu zetu hapa nyuma, tupate maoni yao kuhusu ndugu ambaye alituacha ambaye ni Osmy Pochi. Blaza, inakuwaje? Kama kawa.
Salama kidogo. Kama kaa.
Poleni sana kwa msiba.
Ya tumeshapoa mwana.
Okay. P-Boy, ukipata nafasi ya kumwongelea Osmy kwa dakika mbili, wewe unamzungumziaje?
Ya Osma ameweza kusema kwamba alikuwa ni dogo ambaye alikuwa anajituma sana, ila kinachoniumiza sana ni alini approach kwenye kazi, lakini ndo hatukuacha kazi studio. So ni dogo ambaye nilimkubali, nilimpenda sana kwa alichokuwa anakifanya, na nahisi mwaka wote tungemaliza naye wangemjua Osma ni nani kwenye kazi yetu ya muziki. Yeah.
Lakini pia ningetamani kujua kuhusiana na kauli ambayo Osmy aliacha kupitia wimbo wake ambao sasa hivi una kama wiki 3 kwenye mtandao wa YouTube. Namaanisha kuna wimbo ambao alifanya miondoko ya gospel, alifanya na mwana gospel ambaye anafahamika kama Israel. Mle ndani Osmy Pochi aliongea kauli ambayo inasema kuwa unaweza kumpelekea mtu kazi, unaweza kumpa mtu kazi akusaidie kusambaza, akusapoti, unaweza kumpa mtu picha yako akuwish hata birthday, akusapoti kwa namna moja ama nyingine, ikawa ni ngumu, lakini siku ukifariki anachukua picha yako anaposti kwa kuandika RIP, maneno mazuri, anakusifu nini, anashindwa kukusifu ukiwa mzima, anakusifu ishafariki. Wewe kama legend wa mziki, hii kauli ya Osmy unaiongeleaje?
Ya mimi nikasema alizungumzia hicho kitu kwa wale ambao walikuwa wanawaona kwenye ukaguzi wake, watu ambao wanamsaidia kushare, kuposti. Lakini akizungumzia pia nilikuwa na kwenye status zangu, tuliisha hata kwenye picha za masherehe nilikuwa na post huko, na hata na yeye pia aliwahi kuposti. So kwa upande wangu mimi naweza kusema ujumbe huo hapo uliwalenga watu baadhi ambao alikuwa anawajua yeye. Ya nisema hivyo.
Okay. Osmy Pochi, kwa upande wa P-Boy, sawa. Osmy Pochi alikuwa ni mtu wa aina gani?
Alikuwa ni dogo ambaye naweza kusema ni dogo ambaye alikuwa na heshima kwangu. Alikuwa anaheshimu, alafu ni dogo ambaye nataka nimlee baadaye kwa tulivyokuwa tunawasiliana naye. Baadaye akanipea kazi, lakini ndo kama hivyo nilivyosema, kazi hatukubahatika kuiacha studio.
Okay.
Kama alikuwa na kazi ya album kama alivyoniambia, ndo alianza kwanza na kina Dorei na kina Polite, akaja akaniambia, lakini ndo kama hivyo.
Nakushukuru. Okay. Nakushukuru sana kwa muda wako.
Shukrani sana pia.
Bosi. Mambo vipi blaza?
Naam, shwari bro, nakuaje?
Kama kaa.
Na tunamshukuru Mungu.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Mdogo mdogo.
Da. Nashukuru sana kwa muda wako, lakini pia ni kupe pole kwa kuondokewa na ndugu yetu ambaye ni Osmy Pochi. Kwa wale ambao hawakujui kwa majina, sawa, unaweza kujitambulisha kwa majina kupitia Alobo Vibes TV.
Mimi nafahamika kwa jina la Kenny Dulo ya Mr. President, hivyo tu ya.
Poa. Wewe unamzungumziaje Osmy? Na nataka kumaanisha kuwa ukaribu wako na Osmy ukoje au ulikuwaje, na ukipata nafasi ya kumuongelea Osmy ndani ya dakika 2 unamuongeleaje Osmy?
Osmy Pochi mbali na kazi ya muziki ni mtu ambaye alikuwa ameajiriwa nyumbani pale, ya anashona pale, na kwa kumzungumzia kwa upande wake wa maisha ni kijana fulani mpole sana. Ya ni mpole, sio mwongeaji, lakini pia ni mtu anapenda sana ucheshi. Alikuwa ni mtu anapenda ucheshi sana. In short ni mtu anapenda utani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tena ni mtu mwenye hasira. Ya, kwa hiyo naweza nikasema hivyo. Siwezi nikasema mabaya yake au mazuri yake hivyo, lakini kiufupi tu ni mtu fulani mpole, sio mwongeaji sana. Alafu pia ni mtu anajua kuishi na watu. Ya.
Alikuwa anafanya kazi nyumbani kwenu, alikuwa anashona nguo pale.
Ndio. Ya.
Alikuwa ni mtu ambaye hataki mambo gani? Nini ambacho Osmy alikuwa akitaki sana?
Kama yupo kwenye mudi ya utani, usimletee utani. Ya. Akikasirika ni mtu ambaye hataki kuongea. Kwa hiyo ni mtu ambaye hapendi, kama yupo in mood, hataki uzungumze naye. Ya, kama hivyo. Kama unavyojua watu wapole wanavyokuaga. Ya.
Okay. Wakati ambao Ken Dulo wewe ulizipata taarifa za Osmy kutuacha, ulikuwa uko wapi na taarifa ulizipokea kwa njia gani na ulizipokeaje?
Kipindi napokea taarifa nilikuwa location na shoot. Nilikuwa na shoot and then bahati nzuri kuna mtu alikuwa na simu yangu. Kumbe taarifa ilibidi niipate mapema kabla. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa na simu yangu kidogo alishindwa kuniambia kwa sababu mood ingepotea kumalizia kazi ya. Kwa hiyo kulikuwa kumebaki kama kipengele kimoja ndo akaja kuniambia. Baada ya kuniambia nikawa nimesitisha kila kitu. Kwa hiyo taarifa nilipokea kipindi nipo na shoot. Ya, kwa sababu sio vizuri niendelee kufanya kazi and then mtu ambaye anafanya kazi nyumbani kama tumemwajiri afu Nipate taarifa kama hiyo nikaendelea na kazi, watu wanachukulia so for poa vile. Kwa hiyo ilibidi nisitishe kwa sababu nilipata mshtuko pia. Yeah.
Kazi ya mwisho ambayo Osmy aliachia kupitia YouTube channel yake ina wiki 3 kwenye mtandao wa YouTube. Ni moja kati ya kazi ambazo nilizipenda kutokana na ujumbe ambao aliuweka mle ndani. Maneno ambayo niliyapenda kutoka kwa Osmy ni kauli ambayo aliongea, watu tunashindwa kusapotiana sisi kwa sisi tukiwa hai. Na maanisha anaweza akamtumia mtu linki akashindwa kushare, anaweza akamtumia mtu picha, bana ni posti hata birthday nini na shughuli yangu sehemu nini ni wish, yani ni support kwa namna moja ama nyingine, mtu akashindwa kufanya. Lakini siku akifariki, hata mtu ambaye hamjui atachukua picha yake na kuposti RIP na kumwekea ujumbe mzuri. Wewe kama brother kwenye mziki, wewe kama legend kwenye mziki, hii issue unaiongeleaje?
Kwanza mimi nisingependa tuongelee kuhusiana na hiyo ngoma kwa sababu ile lyric mimi ndo nimeiandika ile. Yeah, kwa hiyo tukisema tuongelee kuhusiana na hiyo ngoma ni kama kuna kitu fulani mtakuwa kama tunakitonesha hivi. Yeah, tuseme hivyo tu.
Ya, asante sana kwa muda wako.
Asante.
Tutapambana kwa wakati mwingine kwa kuyajua kwa ukina hayo mambo.
Asante sana.
Asante sana.
Bye.
Nakushukuru sana wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho, na kushukuru sana wewe ambao unaendelea kuishikilia Alobo Vibes TV na kuikumbatia fahari yetu. Na tunaendelea kukuletea taarifa na mambo yote ambayo yanaendelea kujiri hapa msibani. Mimi naitwa Mwanamboka _255, behind camera amesimama Fadhili Kmax, huyo ni Mtebwa TZA Mr Haujui. Hii ni fahari yetu sote, endelea kuikumbatia Alobo Vibes TV kwa kupata matukio yote na kila kinachojiri msibani hapa mpaka muda ule ambao tutaelekea malaloni kupumzisha mwili wa ndugu yetu Osmy Pochi. Asante.